Ujumbe wangu ni a messenger and a message. A messenger and a message. Mjumbe na ujumbe. Mjumbe na ujumbe. Mjumbe na ujumbe. Na tunapoangalia a messenger, zamani tuliona wale messenger walitumwa na barua. Kama wewe ni wa enzi zetu, wanabeba barua, wanakimbia kutoka kwa mji kuelekea kwa mji kwa miguu. Bwana asifiwe. Na mbele ya hawa wajumbe wa kupatiwa barua wapeleke, kulikuwa na wajumbe ambao walikuwa wanaakisha moto kwenye milima, wanapasha ujumbe watu walio ng'ambo ile nyingine ya milima. Bwana na asifiwe. Kama haukukuta wale walikuwa wanawasha moto wakiwasilia ujumbe, tuna baba zetu hapa, tuna dadi zetu, labda walikuta wakaambiwa ya kwamba kuna majira ilikuwa inafika ujumbe lazima utumwe kutoka kwa ng'ambo hii kwenda kwa ng'ambo ile ingine. Na baadhi ya a messenger and a message, maana yule mjumbe ambaye sasa alipatiwa barua kabla mambo ya korobosa sijaikia, before afikishe ujumbe kutoka kwa maeneo hadi maeneo, sasa ilikuwa ni kifo. Kwa hivyo mjumbe kabla hajafikisha ujumbe alikuwa na hatari namba 1 ambayo ni kifo. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo huyu mjumbe kama hangefikisha ujumbe, amekutana na mauti before ule ujumbe ufike ng'ambo ile nyingine. Wale watu either ni vita ama ni jambo gani lilihitajika wao walielewe, hayo mambo hayangewafikia. Bwana na wanyama wa mwitu na wakaliwa na wale wanyama wa mwitu.
Wakakutana
Kwa hivyo mjumbe pamoja na ujumbe ni vitu mbili zinazohitaji umuhimu sana wa kuangaliwa. Bwana na asifiwe. Ama unaonaje baba yetu, unaonaje? Jina Mwaura ni Kwaura. So mjumbe na ujumbe ni vitu mbili za umuhimu sana. Na kanisa leo stili kuna majangili wa kiroho. Kuna wale ambao ni kila wa messenger, na kuna messenger mwingine anajituma bila kutumwa, hata na yeye ni kila, a false messenger, anaua maana amesema kile ambacho hajatumwa. Na messenger wengi wa kiroho wale ambao ni false messenger wanajipata na majeraha mengi kwa sababu hawakutumwa na Mungu na wamejituma. Naye shetani anasoma mjumbe wa uongo, anaelewa huyu mjumbe ni wa uongo, ni wangu. Kwa hivyo sitataka aende abadilishwe awe mjumbe wa ukweli. Kwa hivyo nakuta ujumbe alionao ni wa uongo. Katika hiyo hali, mjumbe na ujumbe, a messenger and a message, ni vitu mbili ambazo zimeleta mauti. Na yale majira yanafikia, unaona messenger anaenda kuua ama messenger anaenda kuhuisha maeneo ambayo kuna ubaya, anaenda kubadilisha, anaenda kuleta tumaini. Kwa hivyo a messenger and a message ni mambo ambayo yanahitajika hekima nyingi kwa kanisa leo, maana kila mmoja anataka kuwa a messenger with a message, na wengine wana message hawajatumwa na Mungu, wengine wana message wametumwa na Mungu. Sasa itategemea ushirika wako sana na Mungu, na ili a false messenger Asilete a false message kwako, akuondolee ile nafasi yako ya kusonga mbele na kuendelea, akuletee roho ya kuchanganyikiwa. Kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa kwanza. Wafalme wa Pili, Second King. Tuliona nikihadithiwa na babu yangu vile wa messenger walitumika. Messenger alitumika kuwakisha moto na alikuwa na hatari nyingi, maana labda mvua imenyesha na hata ameenda kwa vichaka, milima juu, ameakisha moto. Baada ya kuwakisha moto, ujumbe umepatikana pande ile nyingine, lakini baada ya kushuka kwa huo mlima, wanyama mwitu wanamrarua. Messenger wangu awe wa ukweli. Naomba messenger wangu asikufe njiani. Bwana asifiwe. Naomba messenger wangu atumwe na Mungu. Kuna messenger wanatoa warning, ni messenger wazuri sana, maana messenger ambaye anatahadharisha ni mzuri sana, ni mzuri sana.
Chapter 1 verses 5. Inasema hivi: And when the messengers turned back unto him, he said unto them, Why are you now turned back?
Endelea tu kidogo.
Mstari wa 6. And they said unto him, There came a man up to meet us, and said unto us, Go turn again unto the king that sent you, and say unto him, Thus says the Lord, Is it not because there is not a God in Israel that you should send to inquire of Beelzebub, the god of Ekron? Therefore, you shall not come down from that bed on which you are gone up, but you shall surely die. What manner of man was he which came up to meet you and told you these words? 8. And they answered him, He was an hairy man, and girt with a girdle of leather about his loin. And he said, It is Elijah the Tishbite. Up to him and told, and behold, he sat up the top of a hill, and he spake unto him, You man of God, the king has said, Come down. 10. And Elijah answered and said unto the captain of 50, If I be a man of God, then let fire come down from heaven and consume thee and thy 50. And there came down fire from heaven and consumed him and his 50. 11. Again, also he sent up him another captain of 50 with 50. And he answered and said unto him, O man of God, thus has the king said, Come down quickly. 12. And Elijah answered and said unto them, If I be a man of God, let fire come down from heaven and consume thee and thy 50. And the fire of God came down from heaven and consumed him and his 50. 13. And he said again, a captain of the third of 50. A captain of the third, 50 with his 50. And the third captain of 50 went up.
Asifiwe. Tunapoangalia maeneo haya katika ujumbe wa leo, tunaona kuna mjumbe ambaye ameenenda ili akatafute ujumbe kwa miungu ya Ekroni. Na hawa ni wajumbe ambao Ahazia mfalme amewatuma. Lakini wale ambao unasoma pale Mwanzo, tumeanzia 5, wale ambao wanasoma Mwanzo wanaona mstari wa 3 ambao unasema, sasa Bwana asema hivi, hutashuka katika kile kitanda ulichokipandia, bali hakika utakufa. Eliya akaondoka. Angalia, mjumbe ndio ametumwa na mfalme, lakini katika maeneo ambayo anatumwa aende atoe ujumbe aulete kwa mfalme Ahazia, ni maeneo ya miungu ya Ekroni, ni mahali ambapo hakuna Mungu. Kwa hivyo huyu mfalme Ahazia, ijapokuwa alipata magonjwa, yale magonjwa yalikuwa ni magonjwa yake kuangaliwa kana kwamba atamtumainia Mungu wa Israeli. A messenger and a message. Hawa ni messenger wametumwa, lakini wamekutana na mtumishi wa Mungu ambaye ni Elijah. Nilipokuwa ninaangalia mjumbe na ujumbe, nikaona Elijah, a man of God, hakuwaadhibu hawa watu. Wao ni wajumbe wametumwa waende kwa Ekroni, waende walete ujumbe kwa mfalme kana kwamba atapata nafuu, atapona. Lakini wajumbe wamekufa tu wote 50, moto umeshuka. Wakaja 50 wa pili wajumbe wale ambao ni messenger, tena wakafa. Wakaja wajumbe watatu, na sasa vile wamekufa wajumbe wa pili wamekufa 100. Wakaja wengine watatu wakiwa 50, na ni wale ambao tena wana kiwango cha juu cha heshima. Lakini kwa sababu mjumbe anayeenenda kuleta ujumbe ama mjumbe anayeenenda kwa sababu ametumwa alete ujumbe, inategemea ni maeneo gani utaenda kutafuta ujumbe. Inategemea Mkristo utaenenda maeneo gani kuleta ujumbe. Jameni, angalia hawa 50 wa kwanza walipoenenda wakamkuta Elisha, na Elisha amenenewa na mjumbe wa Mungu ambaye ni malaika. Maana kuna malaika wa Mungu ambao ni wajumbe. Kuna Gabrieli na kuna Archangel Mikaeli na kuna Rafaeli ambao ni wajumbe wa Mungu. Sasa mjumbe wa Mungu amemwendea Elijah, amemwambia watangulie mbele waongoze kwa barabara. Na wao ni wajumbe, na huyu ni mjumbe wa Mungu kupitia kwa malaika ambaye ni mjumbe. Naona kuna tugs of war, kuna mifurutano mikubwa katikati ya mletewa ujumbe ambaye ni mfalme Ahazia. Wale wa kwanza wakaambiwa, enendeni mkamwambie mfalme Ahazia hatatoka kwa hicho kitanda alichokipandia, atakufia mahala pale.
Akawauliza.
Na huyu mtu aliyekutana na nyinyi anakaa namna gani? Wakamwelezea namna gani mfalme. Hey, Bwana asifiwe. Walimwambia namna gani? Mtu ule aliyetokana, mstari wa 7 akamwambia, je, mtu yule aliyetokea akaonana nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa ni mtu wa namna gani? Wakamwambia alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.
Tunataka tuone
Hawa ni wajumbe wametumwa, na mjumbe wa Mungu Elisha ametumwa na Mungu. Bwana na asifiwe. Na mjumbe wa Mungu ambaye ni Elisha, maana ametumwa na Mungu, amesimamia ground yake. Wanatumwa, anawaambia enendeni mkamwambia hata shuka kile kitanda, kwa sababu yeye ni mjumbe wa Mungu, hana woga. Maana ujumbe ambao wameuleta sio kwa sababu ya ugonjwa wa Ahazia, ni kwa sababu ya Ahazia kuondokea Mungu wa Israeli. Kwa hivyo bado usishangae ukiona watu hawaamini yule Mungu unayemwamini, na usiwaitishie moto, usiweke hiyo judgment kama ya Elijah. Bwana na asifiwe.
Watatu
Wamekuja na hekima ya kupokea Elijah Mtishbi ambaye ni mjumbe. Sasa wao wakambeba na ujumbe wakampelekea mfalme Ahazia. Na alipoenenda, maana amenenewa na mjumbe wa Mungu, malaika ameambiwa enenda, hautapata mabaya.
Elisha akafika kwa mfalme Ahazia akamwambia, hautatoka hapa kwa hiki kitanda umekipandia na utakufia hapa. Kwa nini? Kwa sababu ulienenda kutafuta nguvu za uponyaji kwa miungu ya Ekroni, miungu ya Ekroni. Nataka ninene hivi, mjumbe Elijah amesimama kwa maeneo yake, haondoki. Lakini wale wajumbe wa mfalme wana hatari, maana 100 moto umewachoma. Amen. Katika maisha yako ni vizuri ukutane na mjumbe ndio wa kukuletea warning, lakini awe ni mjumbe wa ukweli. Bwana asifiwe. Mtu wa kukuletea ujumbe ambaye ni mjumbe wa ukweli. Wajua, maana hata hawa walikuwa wanatumwa, wao hata si wajumbe wa Mungu, wao ni wajumbe wa mfalme wanatumwa. Lakini angalia, shida ya wao ni ile shida moja tu ya yule mjumbe alikuwa anakuliwa na wanyama mwituni. Wao wamekutana na the man of God Elisha. Kama mimi ni mtu wa Mungu, moto ushuke, shuka, ukashuka ukawachoma. Second kikosi, kama mimi ni mtumishi wa Mungu, moto ushuke ukawashukia ukawachoma. Kwa hivyo nataka kuleta hivi, kila mahali ambapo unaenenda, kazini, kwa jamii, kwa familia, be aware of false messenger. Amen. Hawa walikuwa wanaenenda kutafuta miungu ya Ekroni, Beelzebub. Na kwa sababu walienenda kutafuta mjumbe ambaye si mjumbe wa Mungu, ni mjumbe wa uongo, judgment ya wao ikawaangukia, ambayo sio yao, ni judgment ya mfalme. Na mfalme, kila mtu anataka kuwa mjumbe, kila mtu anataka kuwa messenger, akufikishie jambo tu, asikie amekwambia jambo, lakini haoni ile tahadhari ya mjumbe ambaye hajatumwa na Mungu. Leo hii Langas zimejaa wajumbe wengi. Amen. Bwana na asifiwe. Na hata si ajabu sana uone mjumbe ametokezea hapa kwa hii kanisa, anaambia watu sasa pande ni pande hii. Pande ni pande hii, nimesikia kuna mambo manono, kuna mazuri yako pande hii. Be careful. Wewe ambaye uko katikati ya mjumbe, Bwana asifiwe, na katikati ya yule ambaye sio mjumbe wa ukweli, ambaye ni mfalme Ahazia, anawatuma hawa watu waende watafute miungu. Na si rahisi ukute mtu anatafuta miungu, baada ya kutafuta miungu hasemeseki, dagekaneka koma. Ongelesha, maana kuna kitu amepata, kuna mjumbe amempata. Sasa unaona anapata ile judgment ya mtu wa kuhukumiwa na Mungu. Bwana asifiwe.
A wicked messenger falleth into mischief, but a faithful ambassador is health.
Hebu mtumishi wa Mungu rudia tena.
17 nasema hivi.
17, aha.
A wicked messenger falleth into mischief, but a faithful ambassador
A faithful ambassador Is health.
is health.
Bwana asifiwe. Angalia mstari wa 17. Mjumbe mbaya huanguka maovuni, bali mjumbe mwaminifu ni afya. Na wote ni wajumbe. Wote ni wajumbe. Huyu mbaya anayeanguka maovuni bado yeye ni mjumbe na anafikisha ujumbe. Mjumbe ambaye ni mwaminifu, ambaye ni afya, bado hata yeye ni mjumbe. Kwa hivyo nikiangalia mtu nione ameanza kusorora, kusorora ama kusorota. Nimeona nikiangalia mtu nione afya imeanza kusorota, ni kusorota ama ni kusorora? Kusorota. Nitaelewa huyu mtu amekutana na mjumbe ambayo Biblia inasema ni mjumbe mbaya. Kwa hivyo ni hatari sana uone ukitoka tu hapa kwa mlango wa kanisa hili, mtu aanze kukwambia tumefundishwa, lakini nataka unifuate. Kuna baba yako nataka uyaone mzuri. Enda tu, hatukukatashi. Lakini sura itatuambia umeangukia maovuni. Hatukukatashi.
Tutakuashiria uende tu, maana tukikukataza tutakufinyilia moyo, na ni Disemba, ni mwezi wa kujipa raha. Raha jipe mwenyewe. Bwana asifiwe. Lakini Januari tukikutana, sura itaanza kuharibika. Nimeona watu wema wamekutana na wajumbe ambao ni wabaya. Baada ya kuanguka kwenye maovuni, hata ukijaribu kumwongelesha hawezi kusikia. Mungu kwa huyu mjumbe mwaminifu ambaye ni afya. So the more ulivyo na afya ya kiroho, the more utaonekana unang'ara vizuri. Amen. Na tukiona unang'ara vizuri, tutaelewa umekutana na mjumbe wa ukweli ambaye ni afya kwa maisha ya wengi. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni refu kidogo. Amen. Hebu tuangalie a false messenger ambaye anajiforce kuingia kwa maovu. Second Samuel chapter number 1 and verse 5. Verse 5. Tuingie mahala pale.
2 Samuel chapter 1, verses 3. And David said unto him, From whence come you? And he said unto him, Out of the camp of Israel I am escaped. 4. And David said unto him, How went the matter? I pray thee, tell me. And he answered, That the people are fled from the battle, and many of the people also are fallen and dead. And Saul and Jonathan his son are dead also. 5. And David said unto this young man that told him, How knowest you that Saul and Jonathan his son are dead? 6. And the young man that told him said, As I happened by chance upon Mount Gilboa, behold, Saul leaned upon his spear, and lo, the chariot and horsemen followed hard after him. 7. And when he looked behind him, he saw me and called unto me, and I answered, Here am I.
Angalia mjumbe ambaye amejituma. Na nataka nikuletee hili neno. Ijapokuwa mjumbe atanena maneno karibu 90 ni ukweli, lakini ujue hatari ni ya kwamba atakumislead kutoka kwa Mungu wako wa ukweli unayemwamini, na jambo ambalo litatokezea kwa maisha yako, maana ni mjumbe mbaya, maovu yatakuwa mengi. Bwana kijana, ukiangalia huyu kijana ananena almost 90%. Sifiwe. Tunaona in 1 Samuel 31 verse number 4. 1 Samuel 31 verse number 4. Hiyo ni 1 Samuel, makurudi tu nyuma hapo kidogo, inasema Saul said to his armor bearer, draw your sword and run me through, or this uncircumcised fellow will come and run me through and abuse me. But the armor bearer was terrified and would not do it. So Saul took his own sword and fell on it. Unit 5, when the armor bearers saw that Saul was dead, he too fell on his sword and died with him. So Saul and his three sons and his armor bearer and all his men died together that same day. Huyu mjumbe mbaya sio mjumbe mwaminifu. Yeye hajali, yeye haelewi level. Na mjumbe utamuelewa, mjumbe mbaya haelewi mchungaji, haelewi shearete, haelewi sheamani, haelewi kanisa ni la Mungu hili. Aliye na bad message. 12 inasema wakahuzunika mchana mzima, hawakukula chakula, wakaugua, wakalia sana. Ndio ameleta ujumbe, lakini maneno anayoyanena Tunayasadiki maana Sauli amekufa na Jonathani na wale vijana wengine wawili wa Sauli wamekufa, vita imewashinda, lakini yeye analeta ujumbe, haelewi the levels ambazo anahitaji kuelewa jinsi ya kusiondokea. Utaona mtu hali ya rais mchungaji anaongea ni kama kijana wa roho, mke mchungaji ni kama mtu wa kulisha kondoo. Haleluya! Yaani unaona anaongea anything, anything, ndio utaelewa na huyu ni mjumbe wa uongo. Na baada ya uongo, adhabu ya mjumbe wa uongo ni kuingia maovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yangu ni hii ya chini. Sasa yeye ameleta neno, ni mimi nilipitisha upanga dhururu. Ama sio Kiingereza inasema hivyo. Ate ni mimi nilimuumania. Hiyo ni Kiingereza ama ni nini nimeongea? Eh? Kumania ni nini? Simnipigie makofi jamani, najaribu Kiingereza hii. Kwa Daudi anafikiria uadui wa Daudi na Sauli ulikuwa uadui. No. Uadui wa Sauli na Daudi haukukuweko. Hii ilikuwa ni level ya Daudi akae shule ya miaka 13 amalize. Maana Daudi alikaa kwa shule ya Sauli 13 years. Alipotiwa mafuta akiwa na 17 years, alikaa kwa hiyo shule. Yeye alifikiria Sauli ni adui wa Daudi, hakujua huyu ni mwalimu wa Daudi. Mungu atusaidie. Maana a bad messenger or a false messenger haelewi level. Amen. Kiongea anaongea level zote. Ni mimi nilimuona akaniambia. Na kwa kweli angalia maneno ya Daudi akimwambia yule armor bearer, niumanie. Am I speaking Kiingereza? Bwana asifiwe. Nusu. Wakiyapeleleza nusu wanaelewa maneno nikimnenea huyu maneno mawili matatu, sasa yeye mwenyewe atatoa hayo mengine. Lakini huyu mjumbe hakuelewa hiyo level ya mafuta, ya mti wa mafuta. Nikamuumania, nikamumaliza, nikapitisha upanga dhuruu, akifikiria ni maneno mazuri akapi. Na saa hiyo angalia the false messenger ni tricky sana. Acha nikusomea vile huyu jamaa alifanya, uone the false messenger ni very tricky, na wanashika watu sana, maana mtu yeyote akija anyenyekee, mwambie kwanza ambao ameinuka kidogo, inuka kidogo, maana the false messenger wana zile tricky. Ni tricky ama ni tricking? Eh? Wana ni very tricky, ni very cunning. Maana huyu angalia vile hiyo number 1 inasema, hiyo Second Samuel verse number 1 inasema, after the death of Saul, David returned from defeating the Amalekite and stayed in Ziklag 2 days. On the third day, a man arrived from Saul's camp with his clothes torn and with dust on his head. When he came to David, he fell to the ground to pay him, to pay him honor. Akamshujudu. Sasa huu ndio mtego ambao watu hawajaelewa. Maana ikiwa mtu ataelewa huu mtego wa watu ambao wanapenyeza mizizi yao ya uongo, wa mjumbe wa uongo, jambo la kwanza kushujudu inaoneshana ni kana kwamba ana ujumbe wa ukweli, lakini ananena maneno mazuri. Hata kwa kinywa cha Sauli alisema nitunge upanga nife, ili hawa Wafilisti wasiotahiriwa wasije wakanidhihaki. Kumdhihaki ni kumkata mkono, kumkata kidole, kumkata masikio, kumtoa lidho, Bwana asifiwe, yani kumchezea. Maana alielewa karakta ya wale watu. Tunawaomba na tunawanenea ujumbe, maana kanisa leo ni kila mmoja anayelisikia. Angalia wale watu watakuja na ujumbe, wanyenyekee kwanza. Wanyenyekee kwa kwanza. Sasa akinyenyekea kwanza, akuje kwanza aongee kwa sauti zingine, zile sauti nyororo.
Na kuambia maneno mawili matatu yako. Sasa utaona huyu ni mjumbe wa ukweli, lakini mwisho utaanguka kwenye maovu. Ukarira na ritho rimwe rĩrĩ rĩngĩ, amepeleka ujumbe ndio, but amenyenyekea. Haya maneno yote ananena akiwa chini, na amerarua nguo kukuonyesha kwa kweli ana huzuni. Damu mania dari gadoraga. Kama mkulima mmoja alienda mahali huko Nyeri, akaokoka, akawa mzee mzuri sana, ameokoka. Kaenda kutoa ushuhuda kwenye maombolezo mahali uso. Hamunijui nyinyi, mimi hamunijui. Watu wakamwambia tunataka kukujua. Mimi ndiye, ni mimi. Mlitafuta fulani mkamkosa. Ni mimi. Huyo ndiye, ni mimi niligodha. Kugodha ni? Kugo? Ni mimi niligodha kichwa. Nikagonga kichwa. Tukamweka kwa shimo la fulani. Mmetafuta yeye hamumuoni. Ako hapo kwa shimo. Mimi nilibadilika. We aliraruliwa, kuraruliwa, raruraru. Hiyo ni Kiswahili. Aliraruliwa, raruraru. Huo ujumbe haukuisha akiwa uhai na ametoa ushuhuda. Ambia mwenzako be careful. Hata kama unataka kufikisha ujumbe, elewa ya kwamba unaweza leta ujumbe mahali ujumbe unafikia na wewe ufike ha ni mimi. Sasa alikuwa naongea na ruka juu, nikagodha kichwa, nikagonga, nikatubora. Hiyo kutubora ni kumaliza. Nikatubora ni ushuhuda. Ena miaka mingi muno akiwa na mioto mingi, kirukaruka. Kirukaruka. Aliposema hivyo, wale watu wa hiyo jamii walikuwa hapo kwenye hiyo maombolezi. Na kwa kweli aliokoka, maana walimwangamiza akiwa ameokoka. Hakuire gĩkuũ kĩega, muhono. Wakaenda kwa ile shimo, wakapampu maji yote wakatoa, wakakuta kweli ndugu yetu tumetafuta yeye wathire ku, lakini walikuta mifupa kwa ile shimo ya maji. Wakajua na kweli mtu ameongea ukweli na ametoa ushuhuda wa ukweli, lakini amekuwa messenger wa kuleta hofu kwa watu. Salimia neighbor, mwambie neighbor, na kuomba umenyerere kanua gako, uwe mjumbe wa ukweli. Sasa shida ni ya kwamba Abia amekaa na Naomi. Sasa wana shida inaenda namna gani? Na kuomba uchunge mdomo wako, uwe mjumbe wa ukweli aletaye afya. Haleluya. Akiwa kwenye anga, huyu anarukia kile ambacho chochote kingetolea, lakini alikufa ameokoka. Ni ndugu ameokoka. Bwana asifiwe. Maana alikuwa anatoa ushuhuda wa kutisha watu. Mimi hamnijui. Mimi kama mngenijua. Mimi watu wakapea attention vizuri. Vizuri. Macho ilikuwa inaenda na mapua, na mkono na kidole, mguu na mguu. Lakini alikufa ameokoka. Uliza mwenzako, unaonaje hiyo kifo ya mjinga? Lazima tuelewe jameni, tuwe na wajumbe wa ukweli ambao wanaleta afya kwa maisha yetu. Ni wangapi wamebomolewa boma na mjumbe? Ni wengi. Wangapi wameharibiwa ndoa na mjumbe? Ni wengi. Ni wangapi leo hii wanalia pesa zimeenda nyingi kwa mjumbe? Ni wengi. Kwa sababu ya mmoja alikuja kwa ofisi na baadaye amekuwa ni rafiki yetu sana. Akasema mimi hata wewe sikuamini. Nikashindwa huyo no kuhoya nake utarajitikia. Yaani nikashindwa kweli huyu nitaomba na yeye na haniamini, na aliongea ukweli. Aliniambia mimi hata wewe sikuamini. Akanielezea ripoti. Watu wakakuja kwangu ni wakasema ni watu wa Mungu. Wakafanya. Wengine wakakuja wakafanya. Wengine wakataka gari yako. Sasa wewe nataka nihakikishe wakati nitaona mambo mazuri yamefanyika. Na kwa sababu ni yeye amekuja, nikamwambia unataka nini? Nataka kwangu boma yangu kuna madhabahu yalipandwa, nataka yatoke, yakose nguvu. Amen. Bwana asifiwe. Wengine unajua mnaleta watu wanapanda.
Messenger akiingia kwako atakuongelesha hii kanisa hautaliona vile huwa unaliona. Kanitha ũcio makĩaga gũka kũndora we watũrorire rĩ? Bwana asifiwe. Wakaniwacha hamwateheire mbeca ũtũhete cigana. Yani the bad message lazima tuwakanushe kwa jina la Yesu. Akikukuta hivi lazima apande mbegu. Na wewe kabla hajaongea muulize, na wewe je, umesaidia kanisa na nini? Jambo hilo ukimuuliza utaangusha yeye chini. Maana the bad message, the false messenger wananena nusu karibu ukwe, lakini hawana neno la kuogopa daraja. Huyu amenena lakini hakuogopa mafuta ya Sauli, akayaduga yeye. Akaita kijana akamwambia, mrukie, kwa maana damu yake ni juu yake. Bwana tusaidie sifa. Haleluya. No tumuthomithie ũguo nginya hakuhĩ thaa 8, arabu mundu oke wa maheni amuhenie. Asifiwe. Amen. Haleluya. Si Bwana tusaidie jameni. Tumejaribu kuweka hizi feni wakati tunawahubiria jasho isitoke. Lakini mtu wa uongo akuje tu ainame miguuni mwako hivi, anyenyekee hapo, akuondolee a God message. Bwana tusaidie CFF. Ujumbe wa ukweli kama Elijah anayemzuilia Ahazia kuenenda kwa miungu ya Ekironi Beelzebubu. Maana bado kuna Mungu. Amen. CFF kuna Mungu. Uliza mimi nitakwambia kuna Mungu. Bwana asifiwe. Kununua uwanja tumenunua with 84,000 hivi. Ukiuliza chairman wa maendeleo atakwambia. Alitupeleka mahali akatuwekea supu. Sijui hiyo supu alikuwa anatoa wapi tukiwa leaders. Akatuwekea na hakuchoka. Sijui hata ni kuisha ilisha. Tulikunywa supu vikombe zaidi ya 10. Tukijaribu kutafuta njia ya kupata tukajaribu, tuya zote zikaisha. Tukatoka hapo tukaenda nyumbani. Tukaenda kuona dada yetu Sofia. Tukamsalimia, tukaomba na yeye, alikuwa na homa ameumia kidogo. Bado hatukupata jawabu. Amen. Lakini Mungu ni nani? Haleluya. Kwa mkono wa Mungu. 8 tulikuwa na 8 what ambazo tulituma. 8 ilikuwa 8 8 6 8 6 8 pale ilikuwa inahitajika 64 84, yeah. Amen. 84,000 uwanja wa 2.2 tukapata. Amen. Hallelujah. So ni miujiza gani ingine ambayo utaona kama sio hii? Sasa unafika hapo unasema kwa jina la Yesu 86,000 uwanja wa 2.2. Futa ni ya nini? Ni ya kukamua ng'ombe. Hallelujah. Tusilete mchezo, huyu Mungu ni wa ukweli. Kila bad message, false message chini ya nyayo za Yesu. Mjumbe wa ukweli anayeleta afya. Afya ni uponyaji. Amen. Huyo ndio tunahitaji. Mjumbe wa ambia mwenzako, uigite hanga jibu wewe. Wewe wapi? Hii maji mnatoa wapi? Ya hapa Kipkaren, andiko Ndazani. Iletwe hapa tuone hiyo maji. Sidanganywe. Mjumbe wa ukweli analeta uponya, analeta afya. Mjumbe mbaya anakupeleka maovuni. Angalia hilo neno maovuni. Si Bwana atusaidie. Salimia neighbor, mwambie lete maji hapa tuone. Si hata afadhali tumwage hapa tuone kama itakitu itabadilisha. No. Hawa wajumbe wanajua kunyenyekea sana kwenyu, wanajua kunyenyekea sana, lakini hawana jawabu. Amen. Hatusemi usiende, ni kuanika tunamaanika. Tunawane, lakini hatukwambii usiende. Enda uwapime na ukuje tupime uone ni gani inaingia. Hata itakusaidia sana kutuchukulia kapio. Lakini Mungu wetu ni mkubwa. 86,000 waja wa 2.2 tukapokea. Na tukaandikiwa. Na mmoja aliyetuuzia ni mshirika wetu. Hapo Mungu anatenda mambo ya ajabu. Hallelujah. Hey, ambia neighbor, wewe kama hauoni huo muujiza, tunaamini Mungu wa miujiza.
Mjumbe mwaminifu ni afya. Uliza mwenzako, kwa nini unaonekana unakataa afya?